Sana bwana, leo kuna stori fulani hivi ambazo zimetapakaa sana mitandaoni. Moja ni kutoka bungeni, lakini ya pili ni kutoka Usafini, nikizungumzia WCB Wasafi ambako bidada Zuchu ambaye ametambulishwa tu juzi kati kwenye lebo hiyo ameweza kufanya kitu kikubwa kabisa katika maisha yake, na kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kushare na sisi kitu hicho ambacho ameweza kutoa ngoma fulani hivi kali akimsifia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Lakini kwa kuanza ni kwamba kutoka bungeni leo siku ya tarehe 10, mbunge wa Nkasi kupitia chama cha CCM nikimzungumzia Ali Kesi ameliomba bunge kumwongezea muda wa kutawala Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli hata kama yeye Mheshimiwa Rais hataki. Amesema katiba sio msaafu, inaweza kubadilishwa yote na anakuwa ni rais wa kwanza kuongezewa muda. Amesema kwamba tunakwenda kubaya baada ya rais huyu, hatuwezi kumwachia eti anakataa. Anakataa vipi? Alazimishwe tu. Sasa kijibu hoja hiyo nikimzungumzia spika wa bunge Job Ndugai amemtaka Kesi kuileta hoja hiyo baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu katika bunge la 12 ambapo ameahidi kulishughulikia. Itakumbukwa kuwa Rais Magufuli amekwisha kaa madarakani kwa miaka 5, na katika uchaguzi ambao unafuata ikitokea kama atachaguliwa tena atakuwa ametimiza miaka 10 madarakani. Kwa hiyo kama hatakuwa tayari kuongeza miaka 5 atawale kwa miaka 15, ndio hivyo tena bunge linasema kwamba litampitisha tu akubali au akatae. Nikukumbushe kuwa kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli amekwisha kataa hadharani wazo la kuongeza muda wa kuiongoza nchi kwa zaidi ya miaka 10. So sijui itakuwaje, lakini ndio hivyo tena, wabunge wapo tayari kulipitisha hilo. E bwana, hiyo ni stori moja kubwa sana siku ya leo nikizungumzia tarehe 10 ya mwezi wa 6 mwaka 2020. Lakini upande wa pili nimekuambia kwamba msanii pekee bidada Zuchu ambaye anafanya poa sana kwenye lebo ya Wasafi ameweza kuachia kibao fulani hivi amazing ambacho anamsifia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Tumeshuhudia pia wasanii kibao wameweza kuachia ngoma zao, tukianza na Harmonize juzi kati ameweza kuachia ngoma ambayo inaitwa CCM, ambapo ndani alikuwa anamsifia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia utendaji kazi pamoja na vitu ambavyo Mheshimiwa Rais amevifanya. Lakini leo Zuchu naye ameweza kuachia kibao hicho ambacho ameweza kuishia kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini pia tumeshuhudia viongozi mbalimbali wa CCM na wasanii mbalimbali wakishare ngoma hiyo ambayo ni kali sana. So Zuchu kwa mara ya kwanza kabisa, ikiwa ni ngoma yake ya kwanza anaimba, nikizungumzia ngoma ya kumsifia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, aliweza kushare video fulani fupi tu ambapo inamuonesha Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli akiwa katika kikao cha kwanza cha kamati kuu ya CCM, nikizungumzia katika Ikulu ya Chamwino Dodoma siku ya leo. Ameweza kuandika ujumbe fulani mzito sana, ujumbe amazing, akiwa kama haamini kumuona Mheshimiwa Rais akicheza wimbo wake. Zuchu aliandika hivi baada ya kuposti hiyo video: kikao cha kwanza cha kamati kuu ya CCM, oh my God, can you believe this? Kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi kinachoongozwa na mwenyekiti Mheshimiwa John Pombe Magufuli, rais wa nchi yetu jamani. E Mungu, asante sana. Huu sio uwezo wangu mimi peke yangu, ni matakwa yako wewe. Nashukuru sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa kusikiliza na kufurahia wimbo wangu. Hii ni kubwa sana kwangu mimi, sio kawaida, wala sitaacha kushukuru kila wakati. Mwisho wa siku Zuchu akaitagi CCM Tanzania, lakini pia akamtagi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, akamtagi Polepole, lakini pia akaitagi akaunti ya Ikulu Mawasiliano, lakini pia akamtagi Gerson Msigwa, alafu aka hashtag Tanzania ya sasa, aka hashtag CCM Taifa na akamalizia ku hashtag UVCCM Taifa. Ilikuwa ni caption fulani ambayo ameweza kuiandika Zuchu baada ya kuona Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wengine wakienjoy ngoma yake ya kwanza kabisa ambayo ameweza kuitoa, ikiwa ni ngoma yake ya kwanza toka ameanza game hii kumsifia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. So ukipata time yako pia unaweza ukasikiliza mashairi fulani hivi amazing ambayo Zuchu kayaimba, viongozi wameweza kuyafurahia na issue zingine ka hizo. Lakini kupitia comment section tumeshuhudia baadhi ya watu, tunafahamu kwamba sio ukifanya kitu wote watafurahia kuona kitu ambacho unakifanya. So kuna baadhi ya watu ambao wamefurahia kuona Zuchu kumsifia Mheshimiwa Rais na Chama cha Mapinduzi, lakini kuna baadhi ya watu pia ambao wametokea kumtukana na kumponda Zuchu kwamba Tayari ashaingia kwenye siasa design kama atapotea au anagawa mashabiki, kwamba anakisifia chama cha CCM lakini mashabiki zake ambao wanamsupport kwenye game wanatokea vyama tofauti tofauti, so design kama anagawa mashabiki na issue zingine kaa hizo. So kwa upande wako unaonaje, Zuchu kaingia kwenye siasa au anakosea kumsifia Mheshimiwa Rais pamoja na Chama cha Mapinduzi? Share na sisi maoni yako kupitia comment section. Mimi naitwa DCB, kubwa ni kusi subscribe kwa taarifa zaidi. Bye bye.